E bwana, imo E bwana, ile kapo ambayo inasumbua huku mmoja akiwa na iji kubwa mwingine akiwa na iji ndogo. Hawa hapa wamefika. Mwanamama ana miaka 49, alafu kijana 20 hapo anakimbiza. Msasa Online tumewapata kwa sababu wao wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kuishuhudia dabi. We bila shaka Yanga, Yanga damu damu.
Yanga kama kawaida, jezi si hapa. Kijani njano.
Kwanza watajie jina lako.
Kwa jina anaitwa IZ Kitenge. Yeah.
Wewe ndo kijana ambaye umewakonvinsi vijana wengine wawe na uthubutu wa kulipia watu nauli.
Nikwambie kitu bro. Ukishapenda umependa, mapenzi hayana umri, umri ni namba tu. Mimi nampenda mchumba wangu na Jumapili tunafunga ndoa inshallah. Yeah.
Chanzo cha uchumba wenu ni kwamba alikulipia nauli. Kuna watu vijana wengine sasa hivi wamekaa, yani wanakaa kwenye madaladala mule wanamuuliza mama, vipi? Una nauli hapo?
Inawezekana ikawa wanafanya hivyo, lakini sio kwamba kila anayelipa nauli anaweza akawa ni mke na mume au wachumba. Hamna kitu kama hicho, ni bahati tu.
Bi Aisha, umekuja hapa kwenye dimba la Mkapa. Vipi, wewe timu gani?
Mi Simba damdam.
Simba damu damu.
Ndio.
Lakini mbona sasa hujavaa uzi wa Simba?
Hilo swali nahisi atalijibu.
Eti kwa nini hajavaa uzi wa Simba huyu?
Huyu anadai ananipenda sana na mimi nadai nampenda sana. Nimemwambia kabisa mke wangu, mimi ni Yanga damu, wewe ni Simba. Marufuku kuvaa nguo nyekundu tukiwa tunaenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga au mechi yoyote tukienda taifa. Sitaki. Kama unanipenda kweli, vaa nguo yoyote ile. Kondo akaamua avae hapa kidogo kuna
Sasa kwa nini umempiga marufuku hiyo?
Mimi na yeye sasa hivi tunaenda kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kama tunaenda kuwa mwili mmoja, kwa kila kitu napenda kiwe kimoja. Na nawaahidi wanayanga wenzangu kwamba mke wangu kama kweli nimemshawishi kufunga ndoa na mimi na kutoka kwenye dini yake ya Uislamu kuja kwenye Ukristo, basi hata kumshawishi kutoka kwenye Simba kuja Yanga ni rahisi sana.
Kwa zamani ulikuwa Mkristo bwana.
Nilikuwa Muislamu.
Muislamu alafu ndo mahaba hayo.
Nimeingia Ukristo. Yeah.
Kijana anakupa nini huyu jamani? Mbona jamani anatufanya na sisi tufanye majaribio huko
Ndani ya box yani.
ndani ya boksi.
Lakini kikubwa ni upendo.
Ndoa vipi sasa?
Ndoa ipo, wiki ijayo Jumapili tunafunga ndoa.
Wiki ijayo Jumapili kwamba watu tuje kula mpunga.
Ndio. Ubwabwa kama kawaida, karibu kwa Mama Kibonge.
Buza hapo hapo. We bwana we. Watu unajua wanaulizana hiyo harusi itakuwaje bwana?
Itakuwa safi kama kawaida, yani wakaribie tena kwa wingi sana.
Mahali vipi kashalipia?
Kila kitu tayari.
Shingapi mahali? Tudokezee kidogo tu.
Siri yangu siwezi.
Kidogo tu, yani ndio siri yako, lakini tuambie tu. Basi huyu kulipia milioni 10 hawezi, milioni ngapi?
Siri yangu.
Basi kulipia milioni 5 hawezi, milioni ngapi? Tushuke shuke kidogo tu.
Siri yangu.
Basi hata inayokaribia basi.
Siri yangu.
Ila mahali kweli umelipa shehe wangu au ndo bibi mkubwa yeye mwenyewe kakulipia mahali?
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua wengi wamekairisha kwamba mtu akiwa na mwanaume akiwa na umri mdogo, mwanamke wa umri mkubwa, wamekairisha kwamba anakuwa kibenteni, anatunzwa na mwanamke. Kwetu hiyo sio. Mimi na huyu ni mfanyabiashara, pia vile vile mimi ni mhangaikaji. Kwa hiyo sote tunatafuta, tunakutana, bana kilichopatikana hichi hapa, tunapanga mikakati yetu fresh. Kwa hiyo nimelipia mahali kabisa na ni pesa nyingi kabisa, kwa sababu mke wangu tunamwona ni mrembo. Japokuwa wanaongea ongea huko mtaani kwamba umri wake hivi na hivi, lakini unamwona kabisa mrembo. Kwa hiyo nimelipia mahali kamili, namshukuru Mwenyezi Mungu, na Jumapili tunafunga ndoa, tunawakaribisha nyote mfike mshuhudie ndoa yetu. Mimi
Kwani shehe wangu wewe unajishughulisha na nini?
unajua mke wangu ni designer, au sio? Ni designer na anapata kazi nyingi ndani ya mkoa huu na nje ya mikoa. Kwa ameniweka kwenye mfumo wa biashara yake. Kwa hiyo ikitokea kazi nje ya mkoa au mbali, na kwa naenda mimi napima vipimo, namletea mke wangu, anatengeneza mzigo, ananituma mimi napeleka huko, namletea kilichopatikana, maisha yanaendelea.
Vipi kwenye ndoa baba na mama watakuja?
Nisingependa niongelee hilo kwa sababu
Usiongelee, ila tu mimi nataka ndio ama hapana, watakuja?
bado ni changamoto kwa upande kwa uwezekano wa kuja ni bado ni mdogo sana, kwa sababu bado ni changamoto.
Bado yani kama hawajakubali kubali hivi.
So hawajakubali kabisa, lakini tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, mimi na mke wangu, kwa sababu tunaamini Mungu. Mungu atawapa maarifa na wataelewa. Yeah.
Mahusiano yenu yana muda gani tangia mmekutana?
Ni mwaka mmoja na nusu sasa.
Mwaka mmoja na nusu. Sasa hivi una miaka 49, ina maana ulikuwa Una miaka 48, si ndio? Kwenye miaka 48 uko ulibahatika kupata watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Ambao umri wao upoje?
Mmoja miaka 21, mmoja miaka 14 na mmoja miaka 6.
Ah, mimi nataka uniambie juu ya wanao. Vipi, wamekubaliana na hili?
Hawana shida kabisa na wanampenda baba yao na wako tayari kumpokea kama baba.
Na uoga wanamuita kabisa baba au anko?
Anko.
Wewe. Anko lakini si baba, kwa nini iwe anko?
Mwenyewe amezoesha kuwaita hivyo anko, anko, kwa na wenyewe wamezoea kumuita anko.
Huyo wa miaka 21 ni mwanamke mwanaume?
Ni mwanaume.
Mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu unakaa na mwanao wa miaka 21, ni ile level moja.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini japokuwa mimi na yeye ni level moja, ila ananiheshimu na mimi namheshimu kama mtoto wangu, na hata anapokosea, anapomkanya kama baba yake ananisikiliza na anatubu kosa lake, au sio? Kwa ndio kitu kikubwa ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, na tuna amani sana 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 mimi na mke wangu pamoja na watoto wangu, kwa sababu japokuwa ni watoto wake, ila mimi na huyu ni kitu kimoja. Ukipenda boga unapenda na ua lake. Kwa hiyo na wale nawahesabu kama ni watoto wangu mimi. Yeah.
Mmeanza kutoka kuja kwenye kama hivi kwenye uwanja wa Mkapa hapa kuja kuangalia Simba na Yanga, tutegemee mitoko mingi sana ya kwenu kama kapo.
Hapana, sisi watu wa kutoka toka sana, ni watu ambao tunazunguka kwenye biashara zetu. Sema leo ni siku ambayo imetukuta, tuko free, na mimi ni mshabiki mkubwa wa timu yangu ya Yanga na huyu Simba. Kwa nikamwambia mke wangu ni vyema tuende tukashuhudie mechi, japokuwa akataka kugoma goma kutokana na kwamba Jumapili harusi, akasema itakuwa ni mbaya, mtu anaweza kaumia au mkusanyiko wa watu wengi, lakini nikamwambia mke wangu Mwenyezi Mungu yuko na sisi, sisi tunaamini Mungu, twende tutarudi nyumbani salama. Yeah.
Na amefika.
Na amefika.
Vipi lakini Suluhu vipi, umeionaje? Hao walikuwa bora sana lakini ile mmewakazia, mmetoka nao sare sare.
Yaani kwa upande wangu mimi nina furaha sana kwa sababu najua nyumbani nina amani leo.
Ah, kwamba angeshinda kungewaka.
Aisee, ingekuwa kazi. Kwa sababu ametamba sana tangia tukiwa tunatoka nyumbani.
Ipi hiyo?
Kwa hiyo tulivyotoka Suluhu nimefurahi sana.
Niambie, mimi nataka uniambie kwa sababu ya Suluhu nahisi kuna mzigo gani usiku wa leo utapungua? Wewe unataka kuongea nini?
Hamna
Huyo hapa kuna kitu anachokiogopa, kwa sababu nilimwambia kabisa ikitokea bahati mbaya Simba mmeshinda nyie goli hata moja, mimi nitarudisha kwa upande wangu goli hilo.
Ah. Eh bwana, kapo hiyo bwana eh. Wamekuja hapa katika Benjamin Mkapa Stadium kuja kuiangalia dabi ya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Mimi naitwa Nature na hapa ni Msasa Online. Wameshatuambia ya kuwa Jumapili mpunga wanaoana bwana. Kama mlikuwa mnahisi kama watu bwana wanachezeana, mnaoana.
Tunaoana, tunakaribisha kila mtu afike kwenye harusi yetu Buza kwa Mama Kibonge tarehe 19 Jumapili.
We. Sisi kule kwetu kuna vigodoro, vipi kitakuwepo? Tukeshe paka asubuhi.
Kitakuwepo, mke wangu sio unashughulikia mambo hayo.
Kigoma kama kawaida.
Amani jamani. Basi tukutane kwenye ndoa hapo, sisi tutakuja afu tuje tuzungumze mengi zaidi.
Okay, karibuni sana.
Okay.
Shukran sana.
Asante.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.